Kuna maeneo ambayo katika ufugaji kama hutokuwa makini, hutochukua maamuzi sahihi au hutodili nayo vizuri, basi ni dhahiri ya kwamba yatakutoa kabisa kwenye mstari na kukufanya uone kwamba kama vile ufugaji ni nadharia. Ushawahi kukutana na mtu ambaye amepoteza pesa nyingi sehemu fulani. Sasa namna ambavyo anaiangalia ile fursa, anaona kama vile hakuna mtu ambaye anaweza akafanikiwa katika hiyo fursa. Sasa leo hii kwenye hii video ninakwenda kukuambia mambo matano ambayo unapaswa kuwa nayo makini sana pale ambapo unakuwa umeanzisha mradi wako wa kufuga. Jambo la kwanza ni magonjwa. Wafugaji wengi ambao wamekata tamaa, wamerudi nyuma, hawataki tena kufuga. Tatizo kubwa lilikuwa ni magonjwa. Walikuwa kuku wao wanapata magonjwa mara kwa mara, wanashindwa kutatua namna gani wanaweza wakawatibu kuku ili waweze kupona. Kwa hiyo mtu mpaka baadaye anaona kwamba hii fursa sio nzuri kwa uwekezaji, kwa sababu anashindwa kupata kile kitu ambacho anakitaka. Ikumbuke kwamba kama kuku anapata magonjwa, of course watakuwa wanakufa kwa namna yoyote, watakuwa wanakufa, watakuwa hawakui, yani itakuwa ni shida. Tunapenda pia kuwakumbusha wateja wa KingoFarm, kama kuku wako hawatagi vizuri, basi sisi tunauza kanuni bora kabisa ya kuchanganya chakula. Pia tunauza kanuni bora ya kuchanganya chakula kwa ajili ya kuku wanaokua kwa shilingi 2000 tu. Tunaendelea na somo letu, mtaji au fedha. Hili ni eneo muhimu sana pale ambapo unaanzisha mradi wako wa ufugaji. Unahitaji pesa ya kutosha ili uweze kufanya hii biashara, kwa sababu ufugaji unahitaji vitu vingi sana ambavyo utavinunua. Kwa mfano kitu kama vile dawa, vyakula. Kuku wako pia unahitaji wajengee banda bora kwa ajili ya kuishi. Hilo nalo linahitaji pesa. Sasa kama utaingia na nadharia ya kwamba kuku hawahitaji gharama kubwa kwenye kuwafuga, basi hata bidhaa yako utakayoitoa itakuwa ni ya kusuasua. Unaweza ukaona labda unafuga broiler, kufikisha uzito wa kilo 1 ndani ya siku 35 inakuwa ni kazi, kwa sababu unabania, unanunua chakula kidogo. Wapo wafugaji ambao wanafuga kisasa kabisa, lakini unakuta kwamba kuna muda ukifika pesa imekata, anaanza kuwalisha kuku pumba. Kwa hiyo unaweza ukaona unapoteza pesa, unatoa bidhaa ambayo haina ubora. Binafsi huwa ninashauri sana, fuga kuku kuendana na bajeti yako ulionayo. Kama bajeti inakuruhusu ufuge kuku 100, basi fuga kuku 100. Usije ukafuga kuku 200 kwa bajeti ya kuku 100, utaenda kupoteza kabisa. Eneo jingine ambalo ni muhimu sana ni eneo la masoko. Hili eneo la masoko, kama usipokuwa makini utakwenda kukata tamaa ya ufugaji. Kwa sababu gani? Unahitaji kujua kwamba kuku wako utawauza lini na utawauza msimu gani. Kuna misimu ambayo katika mwaka biashara ya kuku inakuwa juu na kuna misimu ambayo biashara ya kuku inakuwa chini. Kwa mfano, huku ambako sisi tupo, unakuta kwamba kati ya mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4 biashara ya kuku huwa inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa kama wewe utazalisha kuku na ukaja kuwauza katika hichi kipindi hiki, ukaja kuwauza hii miezi ambayo ni migumu, unaweza ukakata tamaa, kwa sababu kila mtu ukimfuata umuuzie kuku, hataki kununua kuku. Na kama utampata mteja, unapata mteja ambaye anataja bei za chini sana, bei ambazo zitakukatisha tamaa, bei ambazo utakuta unapata hasara. Unaweza ukawa umefuga kuku wako, wapo vizuri, kila kitu, wana afya, lakini ukija sokoni, soko linakukataa, soko linataka, halitaki hiyo bidhaa muda huo. Lakini kama utaweza kufanya timing ya kuingia kwenye soko zuri ambalo kuku wanahitajika kwa wingi, utapanga bei yako ambayo wewe unaitaka na watu watanunua, hivyo utaona ufugaji unatija. Lakini ukiingia kwenye soko baya, utaona kabisa unapoteza muda kwenye kufuga na utakata tamaa. Eneo jingine ambalo linaweza likakukatisha tamaa ni uendeshaji wa mradi wako.
Ni namna gani unaendesha mradi wako. Kama usipojua faida na hasara inapatikaneje kwenye mradi wa kuku, bado linaweza likawa ni tatizo kubwa sana kwako, kwa sababu utakuwa ni kama vile mtu ambaye anacheza mchezo ambao hajui sheria zake. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua kama umeajiri, uajiri wafanyakazi gani ambao ni waaminifu wanaweza wakakupatia faida, na kama unafanya we mwenyewe huo mradi wako, ujue kwamba utaupa muda wa kutosha kuweza kusimamia kile kitu ambacho unakifanya. Kama utakosa muda wa kusimamia kuku, ukawa ni kama vile wa kuwafungulia asubuhi, ukirudi jioni unawafungia banda, mradi wako lazima tu utafeli, hutapata radha yoyote ile ya kufuga kuku. Mwisho wa siku utaona ni biashara ambayo sio nzuri. Kama umeajiri watu wanakuibia kuku, hutapata nguvu ya kuendelea kufuga kwa sababu utakuwa unapata hasara tu. Kuna watu management ya pesa, pesa ya mradi wa kuku inakuwa ni ngumu kwao, wanakuwa hawajui kama wanapata faida au wanapata hasara, na kama wanapata faida wanapata faida kiasi gani, wanakuwa hawajui. Unakuwa ni mtu ambaye mwisho wa siku unatoa hela kwenye mishemishe zako nyingine unaingiza kwenye kuku, kuku wenyewe wanashindwa kujiendesha. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kwako wewe kupenda hiyo kazi kwa sababu target kubwa ni biashara. Sasa unashindwa kufanya biashara ya kuku, unashindwa kuendesha huu mradi. Mwisho wa siku utakata tamaa, utaona hakuna kitu unachokifanya kwenye ufugaji wa kuku. Wezi ni watu ambao wamewakatisha tamaa wafugaji wengi sana. Unakuta kwamba umewalea kuku wako, umewakuza vizuri, anakuja mtu anachukua kuku wako wote, anachukua kuku wako wote. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kwa mtu kufuga, kuendelea kufuga, kwa sababu anakuwa anajua tu akifuga mwisho wa siku atakuja ataibiwa. Sasa njia pekee hapa, kwanza kabisa imarisha ulinzi sehemu ambazo unaona labda zina udhaifu. Unaweza ukafuga mbwa, unaweza ukaweka nyaya ngumu ambazo mwizi hawezi akabomoa, milango kufunga na kufuli, vitu kama hivyo. Lakini sambamba na pamoja na yote haya, inatakiwa tu tuendelee kumuomba Mungu atusaidie kutulindia mifugo yetu, kwa sababu muda mwingine kumzuia mwizi asiibe huwa inakuwa ni ngumu sana. Mwizi ni kama mviziaji hivi, tunaweza tukamwita ni kama pocha hivi, akiamua jambo lake lazima tu atakuibia. Kwa hiyo ukimwomba Mungu, ukisimama kwenye imani yako, unaweza ukapunguza vitu kama hivyo. Na ikitokea ukamkamata mtu ambaye amekuibia, basi natakiwa mshughulikie vizuri sana, ili uwe mfano kwa watu ambao labda watataka wakuibie, wajue kabisa kama tutamwibia huyu mtu kwa kweli atatushughulikia. Hilo jambo linaanzia tokea kwa kama umeajiri wafanyakazi. Kama wafanyakazi wamekuibia, wawajibishe ili wajue kabisa kwamba tukicheza michezo ya wizi hapa kitakachotukuta ni hatari. Kwa hiyo kama wewe ni mfugaji au unataka kuanza kufuga au ulikata tamaa, ni vizuri ukawa makini na haya maeneo, kwa sababu ukiwauliza watu wengi utakuta wanakuambia kwamba kuku wanaumwa sana, hawaponi. Mwingine anakuambia mtaji, fedha, nilikuwa nikiweka hela zangu sipati faida, ndio maana nikaacha. Mwingine anasema kwamba kuku hawauziki. Kuku walikuwa hawauziki vizuri, ishu ya masoko ilikuwa ni ngumu kwake. Mwingine wafanyakazi walikuwa wananiibia, nilikuwa nakosa mtu wa kuendesha mradi. Pia ukikutana na mwingine unakuta kwamba anakuambia kwamba wizi, niliibiwa kuku wote, kwa hiyo nikakata tamaa kabisa, hii issue nikaona hailipi kwa mfumo huu. Kwa hiyo haya ndio ni maeneo muhimu sana ya kuyaangalia ili usiweze kukata tamaa. Kama wewe ni mpambanaji, inatakiwa upambane na haya mambo matano. Pia kama bado hujaingia kwenye ufugaji au hata kama upo kwenye ufugaji, ujue kabisa kwamba haya maeneo unapokuwa huende nayo sawa, yanaweza kukatisha tamaa. Kwa hiyo unahitaji nguvu sana kwenye kupambana nayo. Mwisho kabisa ninawapa pongezi wadau wa KingoFarm. Tumefika subscribers zaidi ya 2000. Ni familia ya watu wengi sana, 2000 Ni watu wengi sana ambao tupo kwenye hii YouTube ya KingoFarm. Kama una ushauri, maoni yoyote, basi tuandikie hapo kwenye sehemu ya comment, na kama kuna video unataka tuifanye, basi sehemu ya comment itakuwa ni vizuri zaidi. Pia ninawakumbusha sisi kama KingoFarm tunatoa mafunzo ya namna ya uleaji wa vifaranga mpaka anakuwa kuku mkubwa kupitia WhatsApp. Kule ni gharama ya shilingi 5,000. Tunakuunganisha na kundi letu la WhatsApp ukitutafuta kwenye hii namba ambayo unaiona hapo. Asanteni, bye bye.